Wiki hii katika Wito Wangu.
Ni kitu ambacho kwangu nimekipenda tokea moyoni, tokea moyoni mwangu. Na kwenye hili eneo la kuhubiri linahitaji maandalizi. Kwa Mabibo, siku ya Alhamisi tulipitisha Ekaristi. Kwa watu ambao walikuwepo kule Mabibo, wakaona jinsi ambavyo Yesu alikuwa akiwagusa watu. Yani haielezekeki. Hata kwa sisi ambao tunambeba, unamshangaa. Baada ya kumaliza kongamano saa 12:15, akaja mama mmoja akasema wamekaa kwenye ndoa kwa miaka 20, hawana mtoto, unafanyaje naye? Nilipoweka mkono wake kwenye tumbo hapa, aliangukia kule, akaanza kuslide kama nyoka hapa chini na kuanza kutapika. Kwenye uponyaji ni zawadi ya Mungu, ni karama, sio kitu cha mtu kusema mimi ni bora kuliko mwingine.
Ndio.
Kwangu mimi hicho hakipo 100%.
Muda mwingine nimekuwa nikisikia ni kama nasikia mrudio wa lugha na lafuzi ile ile, nikikaa nikasikia handobo shikaraba saikaraba sendo raba shaikaraba sika, yaani nasikia kuna mrudio ambao unafanana. Sasa ndio maana nataka kujua ni kuna elimu ya hii au kuna nini hapo?
Sasa Hii ni lugha ya rohoni.
Aha.
Na Paulo ameandika akasema, mtu ambaye sio wa rohoni, mambo haya yanaonekana ni kama upuuzi, ni upuuzi kwake.